Na ile switch position ya kawaida ya Zawadi Mauya kurudi pale chini ambapo alikwenda kumficha Dube. Kwa hiyo hata wale walioingia wakaanza kupata sasa ushindani wa level. Unaweza ukajiuliza kwa mfano wale walioingia wangeanza mwanzo matokeo yangekuwa haya, bado matokeo yangekuwa haya haya. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo Kengold alikuja akaichukua game na yeye akawa na possess, anatengeneza build up yake, japo zilikuwa hazina mwendelezo mzuri, lakini kuna kitu kilianza kuonekana. Kwa hiyo hata uimara wa timu uliongezeka pale.
Tumzungumzie kidogo Israel Mwenda, moja ya ingizo jipya. Umemwonaje katika mchezo wa leo? Amecheza kivipi?
Sikuwahi kuwa na mashaka na Francis Mwenda. Toka tunafanya naye kazi kwenye timu ya vijana Serengeti Boys kwenda Gabon, tunazungumza almost 17, maana yake unazungumza almost 10 years. Kitu chake ni kile kile na kinazidi kuongezeka na maturity inaonyesha kwamba ni ukomavu. Kuonyesha kwamba ni ukomavu, naweza kupa assignment chache za kifootball ambazo alikuwa anazifanya. Hawi muoga, anaweza naye kuja kushiriki build up, akaomba mpira, akarudisha. Kwa mtu ambaye ni muoga ambao hana ukomavu huwa haombi mpira utoke njia yake, anaomba bwana fulani midfielder mpasie fulani asinipasie mimi. Lakini ukimwona mtu anatoka anakuja anacheza one time pass moja mbili anatoka, ina maana ana ukomavu.
Inaathiri kiasi gani timu kubadilisha makocha wawili katikati ya msimu?
Na sio wawili tu. Hawa unaona wanakwenda kwenye kocha watatu. Mimi ningekuomba Michael, wewe na wenzako mkafanye tafiti. Nani amefanikiwa katika msimu mmoja akabadilisha makocha watatu?
Simba alitetereka msimu uliopita kwa kujibu haraka haraka.
Hakuna duniani coach msimu kwenda timu nzima makocha watatu.
Itakuwa ni maajabu sana.
Itakuwa na dunia inaaminika na maajabu saba, hii itakuwa jambo la
Kwa kumalizia, Kengold ni moja ya timu ambayo inasuasua sana. Baada ya kuingiza maingizo mapya, labda wewe unaiona wapi? Itaendelea kusalia ama bado ina kazi ngumu ya kufanya?
Kichanga zao vyema wakati anacheza. Silaha ya Simba ni nidhamu kubwa ya michezo nyumbani, kwa sababu wenye bahati, Kengold ana bahati. Up to this moment ana michezo 8 nyumbani miongoni mwa michezo 13 nyumbani. Ina maana akacheza michezo mitano away na 8 nyumbani. Ukiendea kwa discipline hii 8 utapata matokeo. Kwa bahati nzuri kwake, ana michezo miwili dhidi ya Azam na Simba katika raundi ya pili. Maana yake ameepuka kucheza bado yani na Yanga anakuwa ameshamalizana katika faili ya michezo 8. Ubora wa hizi timu za Kariakoo unaweza ukawa na home advantage, lakini sio advantage kwako, ikawa advantage kwake. Maana yake Yanga angekuwa anacheza nyumbani raundi ya pili, Simba anacheza nyumbani raundi ya pili, Azam bado ingeweza ikamtatiza, lakini kuna baadhi ya mkubwa mmoja amepungua kama ambavyo leo amemalizana na Yanga. Kwa hiyo michezo 8 alionayo akiendea kwa discipline ya hali ya juu, kwa kupoteza labda mmoja miongoni mwa wale akashinda hiyo michezo kadhaa ya home, maana yake ana uwezo wa kubaki ligi kuu. Anaweza kubaki kwa staili mbili, ya moja kwa moja au kupitia playoff, kwa sababu ana alama 6 ligi kuu. Ukiwa na discipline katika pointi kwenye michezo 8 ukachukua pointi 11, ukapoteza mchezo mmoja, ina maana umeshinda michezo 7, ukijumlisha na hiyo ni 8. Lakini inahitaji discipline, inahitaji kutoa, inahitaji mapambano. Sasa kwenye hao watu walioongeza kwenye kuinusuru timu wamezingatia hao kwamba kuna msajili fulani ni mpambanaji au ni injury prone. Tukishamuona leo atapumzika michezo 4 ndo atarudi tena, wakati huo tunahitaji nguvu zake kwenye.